Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa tabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Tuko katika kuelezea masala yanayofungamana na al-khushu'. Na khushui yenyewe tuikusudiao ni khushui ndani ya swala. Na kwa kuwa swala ndiyo nguzo muhimu katika dini ya vitendo, maana nguzo za dini ni tano. Kuna moja ni ya moyo, nao ni ya kwanza, kusema ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna muhammadar rasulullah, ni kwa moyo. Kuna na nyingine ni ya kitendo kama swala. Kuna nyingine ni ya mali kama zaka. Kuna nyingine yategemea, ukiwa uishi Maka ni afia, ikiwa uishi nje ya Maka ya afia na mali. Kwa hiyo hizi nguzo za swala nguzo za dini zimegawanyika kila pande. Kuna nyingine haitaki mali, ni saumu, yataka afia tu. Sasa swala ni nguzo ya vitendo. Sasa ilipokuwa na hii nguzo ya vitendo ndio nguzo muhimu katika dini, manake Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam atuambia as-salatu imaduddin, swala ndio nguzo ya dini. Faman aqamaha faqad aqama ad-din. Ukitaka kumjua anayesimamisha dini, usiangalie mtu tu kujenga misikiti, kujenga madrasa, pengine mwenyewe aswali. Aisimamisha swala. Faman aqamaha. Na subhanallah, swala kila ikiabiriwa, kila ikielezewa katika hadithi au Qur'ani, utaona usema yuqimuna salata wa iqamu sala, huisimamisha swala. Manake maana ya iqama, iqama Kiswahili ni citizenship, ndo maana iqama Kiswahili, yani wewe ni mtu wenyeji, ni kuwa mwenyeji wewe wa swala. Huwezi kuwa wewe waswali mara uswali kama ule mtu umwambia siku hizi ukiti tena Mombasa, mara ukuona mara sikuoni, utasema. Lakini ule umuona siku zote utamwambia sasa umehamia Mombasa, mashallah, kila siku ukuona hapa, kwa sababu kila saa wafanya nini? Wamuona. Haiwezekani ikawa wewe ni muqimu swala, ni mwenye kuisimamisha swala, waswali utakapo wewe. Haiwi. Maana waswali itakiwapo wewe uswali, pale unapopewa nafasi sasa swali, basi wewe waswali, si tu tena. Huwezi kuwa wewe ukaitwa ni muqimu, ni mwenyeji, ila uwe na uzalendo. Sasa mtu uko Mombasa kisha yeye huiponda Mombasa, Mombasa si mji, Mombasa si kadhaa, basi toka wewe, hula kheri za Mombasa kisha huiponda Mombasa. Sasa wewe huwezi kuambia waisimamisha swala itakiwavyo ukawa huifurahiki, shatu ifurahikie, uone raha, uitukuze, uizungumzie, uipende, uwahimize wengine. Pale tutakwambia wewe kweli wewe isimamisha swala itakiwavyo. Sasa utaona katika hadithi Qur'ani ikija yaja iqamu sala, yuqimuna sala wal muqimi salata. Kwa nini? Maana yatakiwa istimrar wa dawam, kufuza nayo na kudumu. Ukiwa na furaha, ukiwa na matatizo, ukiwa na dhiki, ukiwa na shida, ukikundukiwa. Kuna watu hawaswali ila matatizo yakiwakumba, sasa ndo ukimbilia msikitini. Lakini mambo yakienda sawa, msikitini hukosekana, haifai. Kuna watu hawaswali la Ramadhani, kama ile swala imewekwa kwa anayefunga. Kuna vitu viwili sisi hukosea. Moja ni swala, kuona swala mpaka na swaumu. Wengine ni itikafu. Kuna watu wakati itikafu ila Ramadhani, la hata msuko wa Ramadhani.
Ukiketi itikafu na swaumu thawabu wa mara mbili, kwamba wewe una thawabu za itikafu na thawabu za swaumu. Yani ile itikafu, yani kama kupika wali. Wali ukiupika utie chumvi usitie, tutasema umpika wali, lakini ukiutia na chumvi wa nzuri zaidi, ukiongezea na nazi wa bora zaidi. Sasa ile kuongezea ile test, lakini sisi ukipika wali hata kama utanuka moshi ndivyo sivyo, tutakwambia ule umepika wali. Umetia mtele kwenye maji, ukiuandika mekoni utasema fulani upika wali. Sasa itikafu hata kama si Ramadhani yafaa itikafu, ni sunna itikafu. Sema ndani ya Ramadhani ni sunna zaidi. Sasa muqimi swala, msimamishaji swala ni yule ambaye kwamba akiikosa husikitika, hukosa raha, hukosa ladha, huhisi ana kitu muhimu amekikosa, zaidi ya yule anayependa chai akikosa chai, au yule mraibu akikosa kile cha uraibu wake. Yani yeye huwa ni mraibu wa swala. Kwa fasiri ambayo kwamba tutaielewa zaidi, muqimi swala, waraibu wa swala. Unajua maana uraibu? Kama hujui, pita maskani waulize wale mateja, nini maana kuwa wewe ni mraibu? Atakwambia siwezi kukosa. Na wewe huwezi kuikosa swala. Yaani wewe uingie nyumbani, mna nini mume wangu? Sikuwahi jamaa. Ishawahi tokea hiyo? Kuna mtu hana appetite ya kula, hana appetite ya kunwa, hana appetite ya, amekosa raha. Nini? Amekosa uraibu. Uraibu wake swala lazima iswali kwa jamaa, amekosa jamaa hiyo, hana raha, asikia dhiki. Lakini muhimu si kuswali tu. Wewe umepangiwa ufanye utakavyo wewe. Sharia imekuja ikakupangia swali na namna ya kuswali ni hii, ni hii, ni hii. Sasa sheitani ilipokuwa hii nguzo ina umuhimu sana, kwa sababu afungaye, sikiliza nikwambie, anaifunga ni wewe tu umefunga, hakuna tena ala, ni wewe umemtii Mungu basi. Ukenda hija ni wewe umemtii Mungu ukatoa mali yako ukenda hija basi. Ukitoa zaka ni wewe umemtii Mungu ukatoa zaka basi. Lakini ukiswali Mungu hajazungumza na wewe. Sawa sawa hiyo. Ukiswali Mungu na utukufu wake na ukubwa wake na adhamatihi, kibriyaihi, sultanihi na ufalume wake, huja akazungumza na wewe. Ukifunga Mungu zungumza na wewe, hakuna. Ukihiji Mungu hakuna. Nguzo zote hakuna. Ukipiga shahada na kwamba na Mungu na yeye kwambia na mimi nimeshuhudia, hakuna. Ila swala. Ila swala peke yake. Ile ukisema Allahu Akbar, Mungu akwambia sawa, nakusikiliza. Sema. Mwambie alhamdulillahi rabbil alamin, akwambie hamadani abdi. Pale unapomwambia ihdina sirata almustaqim, Mwenyezi Mungu asema umeniomba, nataka maombi, la kama saaltu, nimekujibu. Ujue ile ni conversation unaifanya na Mungu, lakini wewe hujui. Kama hujui jua. Ndipo pale Mtume swalla sallam akatwambiaje, munaposwali mwazungumza na Mola wenu. Kwa hiyo jueni ni kwa njia gani, ni kwa uslubi gani, ni kwa concentration gani mutakuwa nayo wakati wewe ukizungumza na Mola wako. Lakini jua yakini kwamba that time wewe wafanya conversation, wazungumza tena, hata si munaji, sio mutakallim. Lugha ya Kiarabu ni lugha panufu. Kuna mutakallim ndio anayezungumza. Wajua mimi naweza kuzungumza habari yako, lakini kuna mtu hata kumwambia habari yako, uende pale, habari yako salam, ndio munaji. Sisi Kiswahili huita kunong'ona, sijui Kizungu mwahitaje kunong'ona. Yani ni kwenda ukazungumza na mtu kwa sauti, yani unainong'ona naye, wazungumza naye, na wewe uko na full concentration na yeye. Bwana, nakwambia kitu fulani tafadhali. Yani wazungumza na khushui na unyenyekevu, ndo ile yaitwa munaja. Na ndio kaona wakati wa usiku hatukuambiwa kwamba ni wakati wa kuzungumza na Mwenyezi Mungu, yani ni wakati wa mazungumzo, ni wakati wa munaja, kunong'ona. Ni kama pale wewe ukiwa na mkeo kitandani, tena mkeo leo umpendaye, hamuzungumzi, mwanong'ona.
Lakini ukitaka kujua tofauti pale mkikasirika mwazungumza vipi, yale ndo mazungumzo, hakuna nong'onaona yale udhika. Huwezi mtu amekukasirisha ukenda pumbavu, mshenzi. Sasa yao mazungumzo sasa. Sasa yale ndo mazungumzo. Lakini pale unapompenda mtu akakwambia hebu niambie tena I love you, maana manake waitoa kwa ndani. Kwa hiyo ndio tukaamua tuelezane namna gani, vipi hii nguzo tutaweza kuisimamisha namna itakiwavyo. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushe kila la shari, na ile saa irekebishwe, nipoteza mimi sioni huku nyuma. Wa aqimis sala.